Basi mtazamaji wangu, ni mamia na mamilioni yale ya vijana ambao wamejitokeza leo hii kwa minajili ya kupinga serikali tawala ya Rais William Samoei Ruto. Unavyotazama kwenye kanda hiyo, wamehijack police vehicle kisha na kupanda juu kuonyesha kuwa the sovereignty or the power belongs to the people. Mtazamaji wangu, ni video ambayo imeibua hisia mseto katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mamia, mamilioni, maelfu ya vijana, si watoto, akina mama wamejitokeza leo hii kwa kuonyesha umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Rais Ruto itambidi adissolve parliament yake, la sivyo basi huenda watu wakamwendea hadi kule State House ya hapa Nairobi. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa mtazamo wako kuhusiana na swala hili nzima, maandamano ambayo sasa imechukua wiki ya nne sasa yakiongozwa na kundi la GenZ ambao ni leaderless, tribeless, vile vile hawana kiongozi, yaani leaderless. Langu jina ni Sylvester Kilo, narejea na taarifa zingine zaidi. Nipo kwenye ground, usikwende mbali. Mtazamaji wangu, ni taswira ya moja kwa moja kutoka jiji la hapa Nairobi, Central Business District CBD, ambapo maafisa wa polisi wameonekana wamebeba marungu, huku vijana wa GenZ wakiendelea kujikusanya kwa minajili ya kukabiliana nao vilivyo kwenye maandamano ya siku ya leo. Gari aina ya Mariam, zile gari za kumwaga maji kwa waandamanaji zimefika katika maeneo hayo, huku biashara nyingi zikifungwa, wafanyabiashara wakihofia kuibiwa mali yao, lakini vile wana GenZ waliahidi ni kuwa wahuni ndo huharibu maandamano ambayo mwisho wa siku huwa yenye amani na utulivu. Kwa hivyo vikosi vya usalama vipo tayari kabisa, magari yamefika pale, wana GenZ wakiendelea kupima upepo. How will they wataingiaje ndani ya katikati mwa jiji, wafanye maandamano yao, kisha mwisho wa siku waelekee nyumbani, wasubiri Thursday hadi pale ambapo Rais Ruto atasikia kilio chao, atende yale wanayotaka. Kumbuka walisema they don't want any dialogue anymore. What they want is to see actions. So they said actions speak louder than words. Wamechoka na maneno ya Ruto, tutafanya, tumetenga, contractor alisema. Kwa hiyo they are tired of those words. Ndizo taarifa za hivi sasa, narejea na matukio mengine zaidi, usikwende mbali.
Friend, nataka kuambia William Samoei Ruto, Kenya, wewe ndio president mzuri sana kwa sababu Raila Amolo Odinga amekusifu. Saa hii tena Raila sema wewe ni mbaya, wewe ni mbaya kabisa. Lakini juu amesema wewe ni mzuri saa hii, wewe ni mzuri. Mkenya saa hii analia ati kazi hakuna. Kazi hakuna na Mkongo anapanda ndege, anatoka Kongo anakuja Jacaranda kuuza kahawa. Wewe umekaa hapa kuna kazi. My friend Mr. Speaker, mimi ndio chairman wa TikTok. Mimi ndio chairman wa TikTok. Na nataka kusema hivi. Nimefungua grupu yangu ya TikTok. Nataka wafanyikazi. Kama huna kazi, kuja nikuandike kazi hapa ya kuongelesha microphone juu unaongelesha nani? Mwenye nitakwambia utusi, huyo ndio utatusi. Ukishikwa sauri yako, jela yenye utawekwa hapo ndio nyumbani. Kwa hivyo nasema hivi, Charlene Ruto, wacha kuinterfere na kazi yangu ya TikTok. Ati nikiamka asubuhi nikiangalia TikTok napata Charlene Ruto hapo na kinyasa. Ya kwa juzi alikuwa naimba ati mimi mzabibu na baba mkulima kwa TikTok. Sasa tena amebadilisha tune. Sasa ni mfugaji wa nyuki. Kalonzo Musyoka, ulituambia nyuki zote za Kenya ni zako. Mbona usitume nyuki ume Charlene Ruto? Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. Oh, niliwaambia vizuri, Kenya ni ya Raila Amolo.